Twene Basukuma, twene banguvu, hatukimbila, twema mbelu. Katoro yakwe, twene twilumba, nchi yakwe twema, twene bashujaa. Katoro iyo, Geita iyo, Basukuma twene, twema mbelu.
Bwana kaka, samahani, nilikuwa nauliza mitaa hii naweza kupata gesti ya kulala?
Gesti ziko nyingi na za bei tofauti tofauti. Sasa sijajua wewe unataka gesti ya shilingi ngapi?
Mimi gesti yoyote nalipia, yoyote inayopatikana nalipia yoyote.
Gesti ya bei yoyote?
Ndio.
Wewe ni mgeni huko? Eh?
Ndio, mimi ni mgeni, nimetokea Katoro kule ndani ndani.
Katoro?
Ndio.
Katoro hii najua nini?
Huko huko Katoro tunakochimba madhahabu kule Geita kule.
Sasa ndugu yangu, sisi wote ni Watanzania na Watanzania siku zote ni wakarimu. Sasa gesti ya nini na umekutana na nini ndugu yako? Kwa nini ukalale gesti? Sikiliza bwana, mimi ndugu yako nina nyumba kubwa tu pale, alafu niko mwenyewe, yani niko single, kwa lugha ya sasa hivi wanasema solo artist, wala sitaki collaboration yoyote. Sasa kwa kuwa umekuja ndugu yangu, kwa nini usifike nyumbani kwangu ukapumzika ukiwa unaendelea na michakato yako? Ah, karibu nyumbani ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Ah, hiyo usiguse hii, hiyo usiguse hii. Hiyo usiguse.
Ah, karibu nyumbani kaka.
Asante sana.
Katoro iyo, Geita iyo, Basukuma twene, twema mbelu.
Ah, ndugu yangu karibu sana, hapa ndo nyumbani, naishi mwenyewe. Sasa kabla hatujaingia ndani, nilikuwa nataka kufahamu nini kilichokuleta Dar es Salaam mpaka umetoka nyumbani kwenu Katoro na kuja Dar es Salaam. Lengo kuu hasa ni nini? Kwa sababu wewe ni binadamu bwana, sije nikaishi na wewe ndani kikakukuta chochote nikakosa cha kujibu. Dhumuni lako ni nini mpaka wewe kuja Dar es Salaam?
Mimi kilichonitoa Katoro kuja Dar es Salaam, natafuta nyumba, jumba lenye thamani ya milioni 500.
Eh?
Thamani ya milioni 500.
Unataka nyumba ya milioni 500?
Jumba lenye thamani ya milioni 500.
Ng'ombe maskini hazai, lakini hii imezaa, inaenda kutoboa. Ah, sasa mimi niseme kitu kimoja ndugu yangu, nyumba wewe ya milioni 500 umepata, na katika kuhakikisha wewe unapata ndugu yangu, nianze mchakato sasa hivi. Ah, chumba ndo hiki hapa, ni nyumbani kwangu, nyumbani kwangu mimi ndo nyumbani kwako wewe. Karibu sana upumzike. Wakati wewe unapunguza usingizi, acha mimi nianze mchakato sasa hivi wa kutafuta nyumba milioni 500, na naamini utaipenda. Nyumba imenyooka, nyumba iko safi.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Karibu sana.
Ah, hii naingiza mwenyewe, usijali. Hii naingiza mwenyewe.
Basi karibu ndani upumzike.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, papo wazi tu hapa.
Ah, asante sana.
Ah, utaingia ndani.
Sawa sawa.
Ah.
Ndugu yangu, hapa nilipo nimetoka nyumbani kwako, nimekuangalia kwako haupo na milango umeacha wazi.
Ulikuwa wapi baba? Mbona ukishana na hela ndugu yangu eh? Nisikilize wewe Kasambala, mimi nimechoka hizi ngonjera zako. Kila tunapokutana hukosi sababu, unanizalishia hili, linakuja hili, mara hivi, sasa hivi umekuja na mambo yako yasiyoeleweka. Nisikilize, nakudai, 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 naomba pesa zangu Kasambala. Acha ujanja wa kobe kujificha kwenye jumba lake, nataka pesa yangu. Acha mambo mengine hapa.
Ndugu yangu, 27,000 yako najua kama unanidai na nitakupa, ila kwa sasa hivi sasa nimekuja na bei nzito. Mimi bwana nimepata tajiri. Huyo tajiri anataka nyumba ya milioni 500.
Sikiliza, sitaki kusikiza hizo habari zako. Najua tu hizi ni sababu ambazo unataka kuniletea mimi hapo nichoropoke ukimbie zake. Hapa tumekutana, naomba pesa zangu. Maana kila tukikutana wewe ni ujanja ujanja ujanja. Hivi nikuulize, na kila mtu basi ajiulize kwa hali yako hiyo. Ni nani mtu anaweza akaja afu akasema hivi yeye eti anaweza akakupa wewe milioni 500 umtafutie nyumba? Nani mpuuzi huyo?
Chunga, nisikilize mimi ndugu yako. Hapa mimi nazoongea vitu viko serious sana. Sasa sisi nataka nikunje sura ndugu yangu. Nimepata tajiri mkubwa sana. Anataka nyumba milioni 500 Chunga. Huyo tajiri anatokea Katoro.
Katoro?
Katoro.
Katoro si ndio huko aliko huyo tajiri anaita GSM, sijui huyo, kila shughuli ndogo tu yeye anataka kuleta sifa, ni hela hela hela.
Huko huko Katoro kwa kina GSM, tajiri wa Katoro, GSM namba 1. Huyo GSM usifanye masiara bwana. Huyo birthday ya mtoto yeye anamwaga hela bilioni, sio shida zake. Hiyo ya harusi ya jirani anatoa dola 10,000. Hiyo sijui kipaimara, yeye hata akipita mwenzio akiona tu sehemu kuna watu wamekusanyika, vipi jamani hapo kuna nini hapa, yeye anatoa tu mahela. Yaani mpaka mimi kuna muda natamani yule jamaa agombee hata ubunge, sijui agombee waziri, sijui.
Sasa wewe GSM mwenyewe hapo kwanza.
Imekwaje? Sasa niliyempata mimi sio GSM. Huyo mtu anatokea Katoro. Ndio jamii hiyo akina GSM wa Katoro.
Kuna hela huko.
Huko kuna hela Yeye anataka nyumba milioni 500.
Nataka nini yeye?
Mimi kama mchongo siwezi kubeba peke yangu, nije kwa wewe mwanangu.
Hapo sasa cha kufanya tumtafute dalali, tumpange atafute nyumba ya hiyo milioni 500, tuone namna gani tunaweza kumchekesha dalali. Tunampa milioni 50 tu inamtosha, sisi tutajua tunaishi ujanja wa mji. Hapo cha kufanya tumfuate dalali, twende kaongee naye, afikia kitu kikae sawa.
Tunaendaje ndugu yangu wakati nyumbani kwako hujafunga? Twende kwanza nyumbani kwako ukafunga mlango wako, alafu ndo tuanze harakati za dalali.
Kwa nyumba gani? Kwa kitu gani nilicho nacho ndani mimi zaidi ya godoro na hizo ndoo? Hivi mimi nimepata ile milioni ngapi hiyo? Kuna kitu pale sina hama hata kwa hama milioni 500 kiachia. Ndugu yangu, maisha mtu zetu bwana. Magona, tumekutafuta sana ndugu yangu. Yaani unaona hii heka heka, simu, karaha, shida nini, yote hayo kwa sababu maisha ya leo kama yamechenji. Ndugu yangu, sijakutafuta kwa muda mrefu kuhusu hizi shughuli za udalali, lakini leo mpaka umeshangaa. Kuna jambo kubwa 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 tulikuwa tulifanya. Mimi na bwana, kuna mtu tumempata. Huyo mtu ni ana hela, ni tajiri kutoka Katoro. Katoro? Katoro unajua wewe. Kule watu wanakomwaga hela. Yuko hapa mjini. Shida yake moja tu, anataka nyumba ya milioni 500. Yaani maana yake anataka nyumba ya maana. Unanielewa hapo? Sasa sisi tumewaza tukaona sisi hatuwezi. Kuna mtu anaitwa Magona. Huyu Magona ni muhimu sana. Na hii kazi anaifanya. Sasa tuipige hesabu ili Magona apige fasta katika milioni 500, kuna muda wake wa maana tu hapa kwako unakula kama milioni 50. Sasa milioni 50 Magona amepata wewe na ulivyo malaya, wewe unachukuliaje? Sasa wewe kwa ushauri wangu ni kwamba usitafute hiyo nyumba ya milioni 500. Tafuta nyumba ya milioni 200 tu. Alafu milioni 300 tukunagawana sasa. Mimi na huyu bwana tunakula yetu, unachukua milioni 50, kila kitu kinakaa sawa.
Hiyo licha hiyo inawezekana.
Na kama unavyojua mimi hata nyumba ikiwa ni thamani ya milioni 5 nauza kuuza hata milioni 10. Sio vile tunajelezana kutoka kwetu Marumbo kule. Kwa mzee wangu ulipiga siku hiyo kupiga maji. Basi ningemwambia mimi mtu akija kwenye bwawa ambao wana kisima. Hiyo limeisha. Hiyo cha msingi na cha sekondari. Kwa hiyo mimi simfahamu.
Huyu sasa atakutambua na wewe utamtambua.
Asije akaniletea tamaa baadaye katika masuala mgawa, akaniletea tamaa katika milioni yangu 50, wakati mimi nishapiga mazangu kwa Dreamer, wane point by point atanitambua, yeye akaniletea tamaa. Sitaki nielekeze kabisa system zinavyoenda katika hii kazi.
Mimi niko chini yangu. Hakujui mimi nimemleta kwako ili leo akutambue na taratibu zote anazijua.
Kwa hiyo una uhakika nayo hilo jambo na yule mtu mwenyewe zoea anazo. Sasa mimi naanza kupiga simu hapa kupeleleza nyumba wapi, dakika ya mwisho na kuania.
Wewe huyo mtu ana hela. Wewe hebu niambie. Na inaonekana mimi akaona nimpanga.
Mimi labda niseme kitu kimoja bwana Dalali, huyo mtu ni ana hela na sio utani, na huyo mtu anatembea na keshi. Ana yale mambo sijui benki, sijui tuandike nini, tukatole dirishani, sijui yeye hana. Huyo jamaa ana mabilioni ya hela, yaani hela yake kapanga kwenye shangazi kaja. Ile fuko kubwa muda wote liko hapo ubavu wa kulia, pale ubavu kama asema pale ubavu anayo hapa. Yaani milioni 500 tunazungumzia sisi. Sisi tunahangaika kwa sababu choka mbaya, wote maskini hapa kwangu pakavu pia mchuzi. Ndio maana milioni 500 tunaona nyingi, lakini kwa yeye milioni 500 ni pachelo. Yaani akiingia kwa shangazi kaja ile vi, akifanya pati ile mibunda bunda, anafanya vup milioni 500. Yaani kifupi, labda mimi niseme kitu kimoja bwana Dalali. Hapa sisi wote ni matajiri watarajiwa. Tumeelewa bwana. Huu mchongo ukiuendesha vizuri kaka, umepata milioni 50 yako na sisi milioni 250 yetu. Huku ni maamuzi yako mwenyewe kuwekeza wapi. Kama unaamua tu milioni 50 yako uichukue klabu ya Yanga, watoe kina Engineer Hersi kwa GSM wewe ndio umiliki, sawa. Mimi nielewa bwana. Milioni 50 yako kusema bwana, mimi sasa hivi hapa nataka nikaribata Dubai. Unawekeza kwa Dubai, unachukua hata ghorofa, milioni 50 hela nyingi jamani. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba kaka, tuzingatie sana kwa sababu hili ni dili kubwa na dili linalofanya sisi tunaenda kutoboa katika maisha yetu, kwa sababu sisi wengine wote tuna background mbaya. Mimi nishawahi kuombwa 200 na deni 200 nikawa sina. Kwa kila mtu ana background yake mbaya huko nyuma.
Wacheni hivyo.
Sawa.
Twene Basukuma, twene banguvu, hatukimbila twema.
Mimi hapa leo siogi, nabadilisha tu nguo, ila sinanuka, ila no shida. Hivi hivi, ngoja nikazurure zurure, nitajua huko huko mbele ya safari, hamna shida yoyote.
Unasikiliza ndugu yangu? Mimi nadhani majukumu tumeshamwachia dalali. Yeye ndo anajua afanye nini. Kila kitu anatengeneza. Mimi kwa kipindi hiki naomba kwanza nikimbie nyumbani. Mlango unajua ulivyonikuta. Nikauseti, niweke na mazingira safi, nikija nimekuja, iwe usiku, iwe mchana, ili jambo liishe.
Nyumbani tena. Nisikilize bwana Chunga. Hili jambo wanasema mchuzi wa Mungu haunywaga ukiwa moto. Hili jambo ni kubwa. Hapa tunazungumzia mamilioni ya hela, milioni 500. Ni nusu ya bilioni hiyo. Tushampa dalali na dalali tumemwambia kabisa kwamba yeye atafute nyumba milioni 200, alafu ganji yake ni milioni 50. Maana yake kwenye milioni 500 tunakuwa tumetoa milioni 250. Ya kwetu sisi inabakia milioni 250. Milioni 250 tunagawana watu wawili. Tunagawana shilingi ngapi ngapi hapo tunapata kila mtu?
Hiyo mia hiyo ndugu yangu.
125. Labda mimi nikuulize swali. Nyumbani kwako kuna vitu vya thamani ya shilingi ngapi? Yaani chumba kizima kile.
Hapo ni 80 nadhani 80. 80.
80?
Manake huyo ana ndoo na godoro.
Okay.
Kwenye hiyo 80,000 zipo ngapi kwenye milioni 225, milioni 125?
Hapo kwenye mia naipata mia leo. Mimi starehe tu nikula bata. Naita tu bendi ya jahazi, Mzee Yusuf na mke wake na familia yake, kuna Fatuma Mcharuko nani, njooni nyumbani, kazi yao ni kuniburudisha tu msimu mzima. Naburudika mimi, nikula mashairi tu. Hakuna kingine hapo.
Sawa, sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Au sio bwana? Wewe cha kufanya kwa sasa hivi mambo ya mlango achana nayo. Sio, umenielewa? Tunapambania hela nyingi. Mimi nataka tufanye jambo moja. Nikupeleke kwa tajiri, umjue tajiri na tajiri akujue wewe. Ili aone kabisa kama sisi tunampambania kupata yeye nyumba ya milioni 500. Sio, umenielewa?
Tunazungumzia masuala ya hela. Kama masuala ya hela na maisha ni marefu, twende kwa tajiri. Tusionyeshe mambo.
Wewe ndio tumefunga mlango, tumefunga mlango wa nini ndugu zangu? Tajiri. Bwana karibu sana bwana. Nisikie uko huru. Karibu sana. Mbona napiga hadi komeo? Sisi tumefungwa kwa nje. Huyu mtu ndani hayupo kwa sababu ili komeo limefungwa kwa nje. Kama limefungwa kwa nje, tafsiri yake kabisa huyu mtu ndani hayupo. Na mimi nimemwacha hapa ndani kwangu apumzike. Nikamwambia nakuja naanza mchakato wa kutafuta nyumba milioni 500. Sasa maana yake kama mimi nimeenda kutafuta nyumba milioni 500 na hili komeo limefungwa kwa nje, tafsiri yake mtu ndani hayupo.
Sawa, hayupo. Inawezekana tu labda ameenda dukani, ameenda tu kuangalia mahitaji. Huyu yupo.
Dukani wapi ndugu yangu? Dukani mtu ana ndugu ana nini? Mtu wake wa kwanza ndio mimi. Yaani jamaa tangu alipoanguka kutoka Katoro. Alipodondoka kutoka Katoro, mimi ndo nimemuokota, nimekuja kumleta hapa. Na kumleta hapa ndo anatoa dili ya milioni 500. Huyu mtu bwana hayupo.
Yaani huyo yupo na hajaenda mbali. Na hapa cha msingi tusisubiri mpaka arudi, ni kumtafuta tu. Hawezi kuharibu ugali wakati tumeshajipanga kwa ugali. Milioni unazungumzia na kuendelea. Kwa nini tumlazie damu? Wakimnasa wengine huko? Bwana, huyu yupo bwana. Hebu tuende kumtafuta. Haiwezekani, yupo. Hawezi kwenda mbali huyu.
Bwana, mchongo kwa mtu bwana. Wapi?
Atakuwa ameingilia huko.
Twene Basukuma, twene banguvu, hatukimbila twemambelu Katoro yakwe.
Dada samahani, mimi ni mgeni kutoka Katoro. Asubuhi nimekuwa kwa ndugu yangu nikasema ngoja niamke leo natembea tembea na nyosha miguu, lakini nimepotea, sipajui kwake. Nilikuwa na unapajua wewe kwake anapokaa?
Umetokea Katoro?
Ndio, mimi nimetoka Katoro.
Mungu wangu. Basi tuna bosi wangu kutoka Katoro. Bahati hii wala siichezei. Yaani nachangamkia fursa kama ipasavyo. Mimi ndio mtoto wa mjini bwana.
Ukimbila twemambelu.
Sasa kaka, unaona uende kwa nyumbani kwangu. Tena nyumbani kwangu naishi niko single yani kakaangu. Yaani nitakupa kitu mpaka uchanganyikiwe. Si unajua sisi watoto wa Kitanga hatuna mbambamba. Mimi hapa tu tuende nyumbani kwangu.
Kwa sababu nimeshapotea, wewe tu twende kwako ukanisaidia kidogo.
Sasa unaonaje msambuli wangu eh? Nikupokee mzigo kama utojali. Eh?
Acha hii haiguswi na mtu. Hii mali yangu haiguswi na mtu yeyote.
Basi tuondoke, haina shida.
Sawa, hamna shida, hamna shida mama.
Yaani wewe.
Unajua tusizunguke tu kama wewe. Alafu mwisho wa siku hii mipango na kwa mimi sielewi ndugu yangu. Unajua mpaka sasa hivi mimi nimechoka. Jua ni kali. Tushazunguka vya kutosha. Alafu mimi nataka niseme kitu kimoja. Mimi naamini mpango ni wa Mungu. Kama Mungu aliamua mimi kunipa utajiri, akanikutanisha na yule mtu, ndio huyo huyo Mungu aliamua mimi kuninyang'anya utajiri, yule jamaa akatoa ameondoka. Kwa hiyo sasa tusizunguke sana, mimi nishachoka safari hii.
Alafu huyo Mungu unayemzungumzia wewe ni kama unamlazimisha atukatishe tamaa. Lakini kumbuka Kasambala, umesitisha kwenye harakati zangu. Leo mimi nilikuwa nakwenda kwenye harakati, natafuta riziki yangu ya leo. Lakini cha ajabu eti wewe baadaye kuzikomalia hizi milioni 500 unataka kuniambia habari za kuchoka. Unachokaje? Kwa nini uchoke? Muda umeshaisha? Muda bado. Unajua sasa hivi uko wapi? Hebu acha hayo mambo. Nisikilize, hakuna kukata tamaa. Huyo Mungu uliyemzungumzia anakwambia hakuna kukata tamaa mpaka tone la mwisho. Tunatakiwa tupambane tuipate milioni 500. Yule bwege tu. La sivyo tukimchekea watachukua watu wengine. Ni kuwahi kwenda kumfuata. Sio, unanielewa? Twende. Hebu sio wewe ni wapi kwanza? Wewe huyu unampeleka wapi? Na sio mtu wako, ni nani wako?
Wewe unampeleka nyumbani kwangu na wewe ni mwanaume wangu ametoka Katoro.
Mwanaume wake wewe, sikiliza, huyu mwanaume wa huyu, acha shobo, utakuja kufilika wewe.
Nitakubonda sasa hivi.
Wewe mkoma.
Mimi na huyu nani ndugu yako?
Wewe hapo ndio ndugu yangu.
Umesikia mambo hayo? Umesikia hiyo? Ndugu yangu, angalia hawa wanawake wa mjini. Wakikushika bega tu wameondoka nazo. Mapenzi yanazungumzia.
Yaani zimeyayuka. Yaani ndio hawa. Yaani
mwangalie.
Sasa msaidie
kwa wengi la nini basi wewe jamani huyu yeye. Ikiwa na pembeni basi mambo yao kuhusu. Ile nini sasa kwako? Ndugu yangu, kimeo, tuondoke.
Kupoteza utajiri.
Muone vile kuli.
Mimi nyumba nimeangalia, nimeelewa. Na katika biashara yangu ninaenda kuifanya, naamini kabisa hii siwezi kuiacha. Lakini kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwenu. Hela yenu hiyo sawa, mmeweka kima kiasi gani ambayo hiyo haiguswi na madalali, ambayo haiguswi na mashehe wala na kongwe. Imali baadaye mambo yasije kuwa mengi. Sisi biashara hizi tunazijua. Mimi pangaje kama familia?
Sisi ilikuwa ni milioni 300, hiyo ndio ilikuwa hela yetu tulopanga. Lakini mgonjwa mwenyewe akatuita ndani, katushika sikio, ametuambia tukipata 200 inatosha. Lakini kwa haraka haraka tulikuwa tunataka milioni 4 kwanza ili tumwaishe mgonjwa kama unavyojua hali yake. Sawa bwana, mapafu yamefeli kabisa. Fanye mpango tumwaishe India kwa michango tuliyoifanya iliyopelea milioni 4. Tukipata milioni 4 kiongozi, tutakuwa umetusaidia sana, ili mradi tuongezee huku tumsafirishe mgonjwa. Milioni 196 inayobaki sisi huku nyuma tutakuwa tunamalizana, sababu sisi mimi na ndugu tupo, kuna ndugu yetu yeye ndo atangulia na mgonjwa India. Sijui umetuelewa hapo dalali.
Hapa kama hivi naona kama kuna kaujanja ujanja, sababu biashara ya milioni 200 hiyo shida yenu kwa haraka mpate milioni ile tu Mradi nimpeleke mgonjwa hospitali. Kweli namuona hayupo katika hali nzuri. Lakini hii imekaje kaje? Kwa nini msingehitaji hata milioni 50 au milioni 25, milioni 4? Maana yake mchango wenu ni milioni 4 tu muuze nyumba. Ah bwana.
Dalali, tupo chini ya miguu yako. Hatuwezi kuogopa ugonjwa dalali. Alafu hali yenyewe umeiona dalali. Kwa hiyo na nipo chini ya miguu yako, nakuomba dalali. Usitufanyie hivyo, kaka, ongea naye vizuri.
Kama ulivyomsikia dada yangu hapa, kuhusiana na ujanja ujanja huo hakuna kabisa kiongozi. Mjumbe yupo, serikali za mitaa zipo, tutaandikishana. Kwani wasiwasi wako wewe nini?
Sawa. Nimekuelewa na ulipomtumia mtoto wa kike umenilegeza kabisa. Sababu sisi tunavyotuona madalali siri zetu tunahangaika kwenye majia, tunazunguka kote, lakini sisi la zetu zina kwa watu wa kike. Na imani yetu sisi kubwa, wanawake hawa sio waongo, ila uongo wao kwenye pesa. Na kwa pesa pata kuongopea. Kwa hiyo naheshimu sana maamuzi ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu mwanaume mwenzangu mimi nitakusaidia. Si milioni 4? Hiyo milioni 4 kwangu haina shida. Sawa? Haina shida. Unaweza kuipata leo ama kesho. Mapema. Lakini kesho pia ndani. Nenda leo leo jioni ukaipata au kabla ya jioni ndio ushaipata milioni 4. Ili bado ufanye jambo liende na sisi tufanye mambo yetu yaende. Hiyo kwa msingi hapa jambo likawa hivyo. Lakini sasa angalizo. Mimi nakuja watoto watatu. Sio tena nakuja hapa biashara nimeifanya kwa milioni 300 na kwa milioni 200 yenu mradi mpumzike, mnasema na milioni 100 nayo pia inawahusu. Sio. Na baadhi ya jamaa tunapita sehemu nyingi. Usione mpaka hivi mteja anakuja nyumba yako mbovu anakubali kwa milioni 200 ukajua oh, huyu bwana huyu kitonga hamna kitonga nena yoga. Sasa zunguka tangu kwenye maji ya ogoko sio tushavuka sana tu. Kwa punguza tamaa. Milioni 200 chukua milioni 200 yako pumzika. Hapo tukiwa milioni 300, milioni 400, milioni 500, milioni 600, kichwa cha juu cha kwetu. Tumeelewana hapo kaka?
Sawa, asante sana, tunakushukuru sana kiongozi.
Sawa. Na ile ndio mpango cha msingi anaenda hivi anaambia akaoge kabisa. Safari imeanza. Mimi ile elimu ya mvua imenipeleka mimi imenipeleka kasi. Siku moja jasho katika. Na hapo namuona kuna mtu ndio kuangalia. Lakini kuna mwanangu anapiga simu wewe kuna mjengo kwa simu ile angalia ndio kuangalia hili maji ya compare. Lakini ukiangalia ndani hivi muonekano wake haiendani kabisa kwa gharama inayoweza. Ila ya huko hiyo ndio mtu achomoe. Lakini kwa msingi wewe unataka nini? Milioni 200 tu. Na katika milioni 200 hizo kinachoniumiza kichwa, wale watu wanauguza na kuuguza kwao wanahitaji milioni 4 kama kifungio. Je, hizi milioni 4 tunazipata pataje? Tunazitolea wapi ili tukaifungie ile nyumba? Saa hizi muongee na huyu mtu wenu tukafanya biashara.
Sasa hapo naona kabisa matumaini yanaenda kupotea, na yanaenda kupotea kwa sababu unajua mimi kiukweli kabisa, ndugu yangu Dalali, sina kiwanja, sina nyumba. Yaani ningekuwa na kiwanja eneo saiti, ningeweza hata kuiuza ili kuhakikisha hili linafanikiwa, lakini pale ninapoishi mimi nimepanga. Kwa hiyo tayari kuna niwia ugumu sana kujua tunafanyaje katika kupata hiyo hela. Au ndugu yangu wewe unasemaje?
Wewe bwana, mimi mjalaji ananichanganya. Alafu kama mshamba na haya mambo. Vitu vingine bwana, hebu usicheleweshe na. Wewe unajua kabisa hiyo ni mpango wa maana, ni pesa. Wewe unatakiwa ukuje tu mrejesho bwana, nimefanya 1 2 3 4 5, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kuliko waje tu jambo kuturudisha sisi unatupa mzigo, sisi sio madalali. Wewe dalali unajua udalali wako sio nyumba peke yake, viwanja. Unadalalia mpaka pesa. Unashindwa kuumiza kichwa kuona namna gani wewe utapata pesa ili jambo liende. Hivi kweli umeshindwa kutafuta pesa? Na ukatupa sisi mwenyewe bwana, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Basi
Uwezekano upo kufanya, lakini tofauti kidogo. Endapo kuna jambo lilichukua sisi zamani madalali kama madalali, Kinachofanyika hapa katika ile ya zamani tunaitoa sema 50 tena kuna kiasi kinatakiwa kizidi. Ili jamaa katika milioni 4, sio? Kwa kuna 4 nyingine zaidi inazidi. Kama utakuwa tayari kuto limaliza swala katika pale nne na itoa itakuja kuongezeka nne nyingine.
Si tuko tayari. Yaani katika ile ndugu yangu, kama ili mradi iko kitu kinafanya kwamba dili tunaenda kufanikiwa. How you are ready of course my brother. You are ready of course.
Kama tukitoa milioni 1 basi katika kile kipato kinachopatikana kuna milioni 1 kwa dai inaongezeka. Sasa kwa mfano hii nataka milioni 4, na maana katika ile 50 ambayo milioni 2 kuna nne itakuwa kwenye iongezeke. Kama mnakubaliana jambo jepesi tu. Mimi najua ni wapi nitoke wapi mali nifike.
Yaani hapa tulipofika sisi, fanya chochote tunisikia.
Bwana Chunga, mimi kwa nyumba yangu hivi kwa sababu ya mbili. Kile kinachotokea ndio kinazingua. Milioni 54 ishaongezeka hivi, sichukulie poa. Mimi na kwa nyumba yangu hivi. Sio hamna kundi yangu napo. Mimi ndio kwa wapi shi?
Jaza mtu sana, unajua kugombania jambo ni mtu sana. Sisi tuko tayari ndugu yangu. Na nikuhakikishie tu. Wewe nyumba uza leo leo na ile mimi kabisa nikwambie kabisa kesho sisi tunafanya biashara, tunauza.
Hiyo ndio ndio inauza.
Ndio.
Ndugu zangu poleni.
Asante baba.
Pole poleni sana, maana nilivyoingia ndani kumwangalia yule mzee na asubuhi nilivyomkuta. Sasa hivi kwa nini kila mtu anavyozidi kwenda na hali inazidi kuongezeka kwa mbaya?
Wewe acha tu dalali. Yaani pale unavyomwona yule mzee, sio wa kula, sio wa kunywa, sio chochote, dawa mpaka mtoto uko mzima.
Ajisikii kula kabisa, yani pale ani maji pale alipo, tukimpa maji hataki, wala tukimpa chakula hataki, yani kila tunachompa kinakataa kabisa. Ndio maana tunaomba kweli msaada wako kiongozi.
Mwana wangu wewe ndio wa kiume hapo mkubwa, inabidi ukue. Tena ukue kabisa, bicho liko sawa. Wewe mwana hapo mgonjwa kama vile atatamani kuwa, atatamani maji. Ndio maana wengine havijadi dripu. Wewe kwa akili yako jitu lile vile chini limelala kabisa vile muda wote saa yote hajaangalia. Akumbuke kula pale. Hakuna wasiwasi. Kila ukiangalia watu wanazunguka pale wanakaribia pale kama mmoja pale baada ya shangazi yako mmoja simuelewi wewe ujue. Ukiona yule kama anasema ulisi njoo, ulisi njoo, anajua dili ya nyumba hivyo.
Kweli. Kipindi shangazi anasema ulisi uje, na sisi tunasema ulisi usije.
Sasa mimi na msimaji mchele kwa mtoto wengi. Kwa maana nikaita huko nyumba mmoja azungumze ili kila mmoja afanye mambo yake. Hata kuandikishana na hii hapa mimi nakuta kuwepo kwa sababu umati ule tukaandikishana ndio mashahidi pale, kila mmoja atajua. Tutafanya biashara kwa uaminifu, mradi nyinyi mkampigie mzee wenu, na kesho ama kesho kutwa tukija kumaliza swala hili hapa la biashara, tunaandikishiana kila kitu, lakini tukumbuke kama nimetanguliza milioni 4. Kwa hiyo hapa taslimu hii mbili ya kwanza, hii mbili ya pili.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba, asante sana.
Kwa sawa, sijali.
Mungu
Matatizo kaumbe mwanadamu, na Mwenyezi Mungu asema kabisa, na wapeni matatizo kama fundisho ya kunikumbuka. Ndio maana wote kuangalia kuna maswahaba wengine walikuwa wanaomba kuumwa, yaani watu wazima kwao sio burudani, yaani wao wanaomba kuumwa ili mradi wawe karibu na Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Unapokuwa na maradhi unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Nimekuelewa vizuri kiongozi.
Asante sana dalali, barikiwa.
Asante sana kiongozi.
Sana kingine labda niwashauri, sasa hivi mimi na wewe tushakuwa ndugu. Nyie mchukueni mzee mpelekeni kwa India. Mkiona imeshindikana mtafuteni. Na ndugu yangu kwa Malindi hapo. Ah, huyo hatari. Ni balaa kabisa. Unajua sinema hivi sio kwa tuna mizimu. Mizimu ya nyoka hivi. Nyoka kubwa kubwa. Kwa ikishindikana huko, utakuta
Kweli.
unampeleka. Hata ana hata gharama nyingi. Yaani mchele tu 200,000. Wewe 100,000 ya mbuzi, 50,000 ya fundi, 50 nyingine nitamaliza naye dalali. Unaelewana?
Nashukuru sana dalali.
Bwana, tunashukuru sana kwa kweli, tunashukuru.
Tutafanya
Sana.
Tibeni mzee.
Ah, dalali, asante kwa
Unaona mpeleka wapi huyo? Huyu ndugu yetu. Sawa. Ana mwezi toka amefika, ila akatoroka ndani ya siku 3. Tumeshatafuta, tumetafuta misikitini, tumetoa taarifa. Sawa. Na tuona hapo tumetoka kumtafuta. Huyu unavyomuona.
Nimesema tajiri.
Huyu ni tajiri na wewe mfuko ndio unabidi ni hela kwa sababu hataki hata ushikwe.
Nani?
Huu mfuko hauna hela, huu mfuko una nguo, siwezi kuona. Huu una nguo.
Twene Basukuma, twene banguvu, hatukimbila twemambelu katoro yakwe twene twilumba nchi yakwe twema twene bashuja katoro iyo.